E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, tupo kwenye site yetu ya Segerea kwenye zile apartment ambazo tulianza nazo kuanzia msingi na mpaka hapa ambapo tulipofikia. Sasa leo nina kitu ambacho ningependa ni waelekeze wadau wangu kwenye swala zima la deco. Humu ndani yani nyumba ndogo kwa kifupi, tumeshamaliza karibu 90%. Umeona bwana, vitu ambavyo vimebaki ni vitu vichache vichache sana. Umeona eh? Kwa tutaingia ndani ni kuonyesha ni namna gani ambavyo tulipofikia, lakini pia tuna huu mnara wa tanki ambao na wenyewe nao kesi yake imeshamalizika. Umeona bwana eh? Kesi yake imeshaisha, ambapo juu huko kutakuwa kuna kama matanki matatu, alafu hapa chini mwenyewe atafanya option ya kuweza kuweka kama ni choo ama ni store, ni yeye mwenyewe na mahitaji yake, lakini target ni kwamba kipatikane choo cha public. Lakini kwenye fence na kwenyewe tumeshamalizana nako, bado kutengeneza ile show ya geti na kuweza kufanya installation ya nguzo zile za nondo. Umeona bwana eh? Na huku nako alikadhalika kwenye nyumba kubwa hii tumeshamalizana nayo kwenye swala zima la kuchomeka madirisha ya grill ambayo yamefanyika pale pale ofisini kwetu. Kwa zoezi ambalo linaendelea kwa sasa hivi ni zoezi la plaster kama ambavyo unavyoona, zoezi la plaster tunakimbizana nalo. Ngazi zetu tayari, ngazi zote mbili. Kwa kilichobaki hapa ni kufanya ile setup ya mwisho kutengeneza ngazi zipate muonekano, lakini ngazi za huku na zenye nazo tayari, ambapo huku kutaweka kifusi, hapa mtakuwa mtu anapanda anapandia hivi. Ndani ndio kama mazingira unavyoyaona. Tumeshapaua, tushafanya blundering nyumba zote, yani nyumba hii na nyumba ile ya kule. Sasa kimsingi ni kwamba natakiwa nikuonyeshe kwa haraka haraka kwa sababu giza linaingia. Nataka nikuonyeshe kwanza hii nyumba wasifu wake kwa hizi nyumba kubwa, kwa sababu kuna wadau ambao labda hawajapata bahati ya kuona ila ramani ipo vipi. Umeona bwana eh? Kwa tuanze na hizi alafu tuingie humu sasa nikuonyeshe maajabu yanayofanyika humu. Tukianza na hizi mbili, hizi ni apartment za vyumba viwili vya kulala, hii ina chumba kimoja cha kulala. Tukianza na hii ni kwamba hii ni sehemu ya baraza kama ambavyo unavyoiona, alafu ukiingia hapa unakutana na sitting room, alafu kulia hapa kuna jiko. Umeona bwana eh? Hii ni sitting room yetu. Alafu ukienda moja kwa moja kushoto kuna single room, hapa kuna public toilet, hapa kuna master ambayo choo chake ni hiki hapa. Hiki ndio choo chake. Alafu tukija huku upande wa pili sasa, kote blundering tayari, bati tayari. Tukija huku upande wa pili, na kwenyewe tunakutana na vyumba viwili kama kawaida, sebule, jiko pamoja na choo. Hii ndo baraza yake. Hapa ukija kuna korido ambayo ukiingia ndani, hii iko tofauti na ya kule. Ukiingia ndani unakutana na sitting room. Hapa kuna jiko ambalo ni hili hapa. Unakutana hapa na sitting room. Umeona sitting room hiyo? Hili hapa ndio jiko lake. Hii ni korido ambayo ukikunja hivi unarudi tena barazani. Ukija hivi moja kwa moja unakutana na public toilet. Hapa unakutana na single room, alafu huku unakutana na master ambayo ina madirisha mawili na choo chake ni hiki hapa, ambapo tushafanya mfumo wa plumbing phase 1, mfumo wa umeme humu ndani phase 1 tayari. Yani tukishamaliza kupiga plaster, maana yake tuweke lafu floor. Baada ya hapo tuje kupiga tufanye skimming na mambo mengine na blundering uzuri kote tayari. Umeona mambo hayo? Sasa twende kwenye lile ajenda yetu ama kitu ambacho leo ningependa nikuelimishe ama nikuelekeze kwenye swala zima la decor. Humu ndani kama nilivyosema, tushafanya finishing karibu 90%, na kinachoendelea kwa sasa hivi ni kufanya, kwanza ni kuonyesha ramani. Unaona bwana, ramani yetu ni kwamba ukiingia hapa ni sehemu ya sitting room, ili hapa ni jiko. Jikoni tumeshamalizana na tiles tayari, kila kitu tayari. Unaona bwana, na bwana mafundi samani kidogo. Kija hapa kuna korido ambayo inakupa access ya kwenda moja kwa moja huku unakuja choo chumbani ambacho chumba na choo chake hiki hapa. Alafu ukija huku unakutana na public toilet. Hii ni nyumba simple. Mimi nimechora mwenyewe hizi ramani, nimejenga kuanzia msingi, lakini hii ndio nyumba yangu pendwa kabisa. Unaona bwana. Kwa hiyo kwa sasa hivi zoezi ambalo linaendelea kwa sasa ni swala zima la kufanya installation ya hizi frame. Nadhani nilieleza mwanzoni kwamba kuna frame zitakuja hapa, hakutakuwa na top ya mlango, kutakuwa kama ambavyo unavyoona. Unaona hivi unavyoiona hii ndio inaenda kuwa hivi. Hiki ambacho unachokiona ndio kinaenda kuwa hivi hivi, hakutakuwa na Top yake. Ina maana kitakachoongezeka ni overlap ambayo itakuja kukaa ni urembo wake ambao ni huu hapa. Umeona? Ambao urembo wake ni huu hapa. Umeona huu pia nikutolee na mfano kabisa namna ambavyo inavyokuja kukaa kwenye frame, ikiwa kwenye frame yake, namna ambavyo inavyoonekana. Hii bwana inaenda kukaa hapa. Ona hapo eh? Inaenda kukaa hivi. Kwa hiyo tunakuwa tunapata urembo fulani hivi wa overlap ambao utakuwa una decor unauzunguka mlango wote na kwenye milango yote. Kwa hiyo hii ndiyo kazi yake. Sasa tukija humu ndani hapa kutakuwa kuna frame pia, lakini kuna mlango wa topu kabisa ambayo topu yake ni hii hapa. E bwana, huu ni mninga kabisa, yani huu ni mninga kabisa, ni mbao ya mninga, ni mbao G kabisa, na frame yake ya mlangoni ni hii hapa. Kwa hiyo leo tunafanya installation ya hii milango. Umeona bwana eh? Lakini sasa nimeshaleta vitu vya jikoni pamoja na vya chooni kwa vyoo vyote viwili vya huku. Sasa leo nina shower hii hapa. Hii ni shower, hii ni black nimechukua. Hii ni shower ambayo ni mixer. Ina maji moto na maji baridi, ambayo hii hapa hii itafungwa kwenye choo cha public ambacho ni hiki huku. Umeona bwana, hii nitaifunga huku. Alafu hii ya gold, kuna shower nyingine ya gold ambayo ni hii hapa. Jamani, vitu nikija nikivifunga itakuwa ni balaa jingine kabisa. Hii ni gold, unaiona hii? Hii ni gold. Umeona setup yake ni hii hapa. Hii ni gold, nitakuja kuifunga kwenye choo hiki hapa cha master. Umeona choo hiki hapa ndio kitakula gold. Kwa nini naweka gold? Kwa sababu nina hii kioo ambacho kina frame ya gold ambaye atakuwa na mwenza wake huyu hapa. Alafu hii black, kioo cha black atakuwa na mwenza wake ambao ni huyu hapa, nitamfunga kwenye public toilet. Lakini nina masinki ambao ni haya hapa. Kuna sinki hili hapa ambalo litakaa pale, alafu kuna sinki hili hapa ambalo litakaa kwenye choo kingine cha kule. Lakini pia nina vyoo vya kukaa ambapo ni hiki hapa na kimoja ni hiki hapa. Kwa hiyo mimi hii nyumba naweza kusema nimeimaliza. Hiki hapa bado sijafanya setup ya kuweza kuvifunga. Kwa hiyo kesho rasmi tunavifunga vyoo vyetu vyote, lakini pia nina washing basin, nina washing basin ambayo ipo. Washing basin ipo. Naona bwana, kwa hiyo mipango yote iko vizuri. Kwa hiyo hii nyumba ndio maana nimesema tumeikabidhi kwa 99%. Unaona bwana, tumeshaifanyia skimming, mambo ndo kama hivyo yanaendelea. Unaona bwana, maframe ndo hayo hapo yanawekwa. Wadau ambao mnatamani kufanya investment kwenye hizi nyumba za kupangisha kwa maana ya apartment, yani jengeni vitu simple kama hivi. Ni vitu ambavyo ukivijenga yani vinatoka kwa haraka sana. Umeona umeme tushafanya, tushaweka umeme. Yani hapa kila kitu kipo tayari. Mimi naitwa Mr. House Decoration, mdau wangu ni kuombe, hii leo ni Jumatatu, itakapofika Jumamosi nitawapostia tukiwa sasa huku ndani tumeshafanya na usafi kabisa, lakini kule tutakuwa tumeshaianza finishing yetu kule, lakini kipindi hicho pia tutakuwa tumeshaanza kutengeneza urembo wa getini. Mimi naitwa Mr. House Decoration, don't forget to subscribe.